Halmashauri ya wilaya ya Rufiji mkoani Pwani imetakiwa kutenga asilimia 10 ya mapato ya ndani kwa ajili ya kusaidia makundi ya vijana, wanawake na walemavu. Agizo hilo limetolewa na Naibu Waziri wa Nishati Subira Mgalu wakati alipokuwa anazungumza na wananchi wa wilaya hiyo katika vijiji vya Mlohoka na Namanywili wakati wa ziara yake ya kikazi. Mgalu amesema suala la halmashauri kutenga asilimia 10 ya mapato ya vyanzo vya ndani ni la kisheria na hakuna halmashauri inayopaswa kulidharau.
Asilimia 10 inatokana na mapato ya ndani uliyoyakusanya. Natambua halmashauri na mambo mengi ya kufanya, jenza vyumba vya madarasa, saidia zahanati, lakini hili la wanawake na vijana, mwenyekiti, nalo ni kipaumbele. Nikuombe hii unafanya hatua kweli, milioni 60, Mheshimiwa DC hongera, lakini mimi sitoi hongera nyingi kwa sababu bado mpo nyuma.
Kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Rufiji Brighton Kilimba alikiri kuwepo kwa tatizo la mikopo kwa vijana, wanawake na walemavu kutokana na halmashauri kuyumba kwenye ukusanyaji wa mapato ya ndani baada ya baadhi ya vyanzo kusimamishwa ikiwemo ushuru wa uvunaji wa mazao ya misitu.
Hali hata sisi hatuifurahii, lakini kutokana na hali ngumu ya mapato ndio inatufanya tushindwe kufikia yale malengo makubwa. Kwa mfano, tunakuwa tunatenga tu hela za kutosha. Kwa mfano kama mwaka huu wa 17-18 tumetenga milioni 90.4 kwa maana kwa upande wa kina mama na milioni 90.4 kwa upande wa vijana. Lakini kutokana na hali ya mapato ilivyo, wakati mwingine inatuia vigumu sana sisi kuzitoa hizi hela kwa wakati mmoja.